Na yeye taarifa zikufikie. Taarifa za muhimu kweli kweli hizi na kupatia klabu ya Young Africans rasmi imeandika na kutuma demand note kwa mchambuzi Wilson Oruma pamoja na kituo chake cha kazi. Taarifa nyeti kweli kweli tuko nazo. Okay.
Kitu ambacho nimekifurahia kwenye demand notes ambayo wameitoa Young Africa kwa kupitia wanasheria. Nimependa kwa sababu wamewaambatanisha pia na TAKUKURU. Si unanielewa eh?
Yeah.
TAKUKURU kuwepo humo kwanza inawapa credit Yanga kwamba wako sahihi.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Kwamba wako sahihi, hawana hofu. Lakini kama kuna manjegeka mengine, maana yake ni kwamba TAKUKURU sasa wana uwanda mpana sana wa kwenda kuyafanya haya.
Jibu yuko sahihi, yani sihitaji dalili.
Kama kuna dalili basi
Lugano Israel, tuzungumze. Je, alichokizungumza kiko sawa bin sawia ama hakiko sawa kwenye football ya nchi hii?
Kwa mtazamo wangu sasa, kama ni hiki ambacho kinazungumzwa, hiki ambacho umekinukuu, umekisoma kwenye nukuu kile, sawa, ile kwenye ile nukuu sioni kosa la Oruma.
Yes.
Kwenye nukuu ile ambayo umesoma mara kwanza, ambavyo ndo dai mama ambalo Yanga ameibuka nalo sasa hivi, sioni shida ya Oruma, na kama wanasheria wakisimama kwenye hiyo hoja sawa, kwamba ndo hoja mama, hizi ni references zingine, kwa sababu shtaka sio vile vilivyopita, vilivyopita ni reference tu, si ndio? Shtaka la sasa hivi hili sasa, wanasheria ndo wanajua zaidi kwenye hili, hakuna kosa kwa Oruma kabisa.
Kwa nini? E bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Watoto wa mjini wanasema Longile kadiona kadiona yeye, yani anaosema utaona umekuja kuliona wewe. Hivyo ndivyo ambavyo nyumbani kwetu kule Morogoro mji kasoro bahari tunazungumza namna hiyo. Narejea tena, Alongile kadiona kadiona yeye, yani alosema ataona kaliona yeye. Taarifa zikufikie. Taarifa za muhimu kweli kweli hizi na kupatia klabu ya Young Africans rasmi imeandika na kutuma demand note kwa mchambuzi Wilson Oruma pamoja na kituo chake cha kazi. Taarifa nyeti kweli kweli tuko nazo na nimezishika kwenye mkono wangu wa kushoto. Nitakwenda kukupitisha kile ambacho kimeandikwa kwenye hiyo demand note, nini hasa ambacho anatakiwa afanye mchambuzi huyo Wilson Oruma. Shughuli ni nzito kweli kweli, hii inaitwa Siena mwana eleke jiwe, hayawi hayawi yamekwenda kuwa. Young Africans wameamua kumwaga ugali baada ya Wilson Oruma kutishia kumwaga maji ya kunawa. Niko na hapa Lugano Israel, uko vizuri?
E bwana, niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Ni taarifa ngumu sana. Demand notes ni kitu ambacho manake mtu anatarajia akipate kutoka kwako endapo kama hujafanya moja mbili tatu.
Ndio mbili Tatu.
Sasa kama utashindwa kuzifanya moja mbili tatu, manake itabidi ahitaji cho kiasi, na kiasi ambacho nimekipata hapo ni bilioni Bilioni 10.
Bilioni 10. Bilioni 10, sio milioni 10.
Milioni.
Ah, ah.
Bilioni 10.
Bilioni 10. Kuna M na B. Inaanza na B, yani Bilioni 10.
Bilioni 10. Na hiyo wameandika wanasheria.
Jopo la wanasheria wameketi kuiandaa hii kitu ambayo mimi nimeikamata hapa,
Na sio wanasheria tu, ni mawakili wasomi ambao wanaiwakilisha klabu ya Yanga.
klabu ya Young Africans.
Yes.
Taarifa nzito kweli kweli bana. Taarifa zikufikia kwamba klabu ya Young Africans tayari wamekwisha kamilisha mchakato huo na tayari taarifa zimeshafika kwa Wilson Oruma pamoja na kituo ambacho anafanyia kazi, na hiki ndicho ambacho kimepelekwa. Hii ndiyo ile yenyewe ambayo tunaizungumzia hii, wala sio ile ambayo imevuja. Hii ni yenyewe kweli kweli, na hapo juu kwa mujibu wa kamera hapo, kama inamulika utaona vizuri namna ambavyo imeandikwa Wilson John Oruma, lakini pia inapelekwa kwa mkurugenzi mtendaji Bwana Majizo. Nafikiri hii inamfikia naye moja kwa moja, lakini ina kurasa zisizopungua nne mpaka tano, ziko tano. Nikizisoma zote tutakula muda lakini nisome labda kichwa cha habari tu, alafu sasa Lugano Israel uende kutupatia madini kwenye hiki taarifa mbaya kweli kweli kwa kijana mwenzetu, mwana habari mwenzetu, mchambuzi wa soka bwana.
Kabisa.
Kichwa cha habari Lugano kinasema yahusu taarifa ya kusudio la kuchukua hatua za kisheria kwa kashfa, uchafuzi na uchochezi wa jina la klabu ya Yanga.
Ndio.
Hiko ndio kichwa cha habari kimeandikwa. Naomba nirejee tena.
Ndio.
Kichwa cha habari kikubwa kweli kweli kimeandika yahusu taarifa ya kusudio la kuchukua hatua za kisheria kwa kashfa, uchafuzi na uchochezi wa jina la klabu ya Yanga. Nanipata uzuri? Sasa mengi yameandikwa, lakini ukisoma hii peji ya pili kuna sehemu ambapo wamemnukuu Wilson Oruma.
Nakupata vizuri.
Lugano Israeli, nisikilize kwa makini kweli kweli, alafu niambie Lugano, wamemkamata kooni ama bado Young Africans na wao hawajapashika vizuri pale kunako.
Tuko pamoja.
Nanipata uzuri eh?
Nakupata vizuri.
Sasa wamemnukuu Wilson Oruma akizungumza kwenye kituo mojawapo, anasema hivi, ndiyo kile ambacho amezungumza Mnolela pale kila nikitaka kuichambua ile mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City, kwa sababu nina taarifa nyingi kwenye ile gemu. Naandikaje? Alama ya kuuliza. Naandikaje? Alama ya kuuliza. Kimbinu na kiufundi Yanga wameshindaje? Alama ya kuuliza. Yanga wamefaidika wapi kimbinu? Alama ya kuuliza. Mwalimu Pedro amefanyaje kwenye hii mechi? Ikaekwa tena alama ya kuuliza. Yanga wameshinda wapi? Kwa sababu kuna taarifa nyingi zimezunguka gemu yenyewe. Tunazungumza na mamlaka, wanapaswa kuwa wakali, la sivyo tunakwenda kupoteza ligi, tutaenda kupoteza huu mpira. Mwisho wa kunukuu. Haya ndiyo baadhi ya maneno ambayo Wilson Oruma aliyazungumza na yakanukuliwa hapa yakawekwa kwenye peji hii ya pili.
Ndio.
Young Africans wamemkumbusha kijana kwamba hapa ndipo alikofanya makosa. Lakini ndugu yangu Lugano Israel, si hapa tu. Barua hii ukisoma vizuri imeeleza pia makosa ya nyuma ambayo inasemekana ndugu yetu wamechimba ama kufufua makaburi.
Kwa maana hiyo wameenda kuchimba, Ala.
Yapo yale yanayozungumza kwamba Young Africans inanufaika zaidi na Singida Black Stars. Singida haiko kwa ajili yake. Singida iko kwa ajili ya kuinufaisha Young Africans. Yote yamo humu.
Yamejaa humu.
Lakini yamezungumzwa hata yale ambayo aliyazungumza kwenye mechi kadha wa kadha kwamba Yanga hapa hawajafanya fair. Yote yapo humu. Umeisoma, umeelewa vizuri. Mimi nisipoteze muda na wala nisifanye mambo yakawa mengi kweli kweli kwenye hiki ambacho kimeandikwa na hiki ambacho umekisoma na kukishuhudia. Nini hasa ambacho unakiona kuelekea kwenye huu mfupa mgumu dhidi ya Wilson Oruma?
Kwanza mimi binafsi naona kama Yanga kwenye hoja hii ambayo ndiyo sababu ya msingi, sijaona kama kuna sehemu Oruma anakosa.
Okay.
Kosa naoliona kwa Oruma ni kwamba walikuwa wanamtafutia mtego. Sasa mtego wanasema inawezekana kuna ndege fulani hivi wanakula sana wanyama, wanakula sana mazao.
Ndio.
Inawezekana huyo ndege akala sana mazao miaka mingi au nini, lakini utamtegea kwa punje moja.
Ndio.
Umeelewa? Na pengine asili hata punje yenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kwenye punje hizo ambazo nazungumzia Oruma, hiki ambacho kimepita imekuwa hicho ambacho ni sababu, kwangu mimi haikuwa sababu. Kwa sababu hata ukimuuliza Oruma ukisema ajieleze, atakueleza mambo mengine ambayo pengine hayahusiani na jinsi ambavyo watu wametengeza hisia.
Okay. Okay.
Kitu ambacho nimekifurahia kwenye demand notes ambayo wameitoa Young Africa kwa kupitia wanasheria. Nimependa kwa sababu wamewaambatanisha pia na TAKUKURU. Si unanielewa eh?
Yeah. Yeah.
TAKUKURU kuwepo humo, kwanza inawapa credit Yanga kwamba wako sahihi.
Okay.
Umeelewa?
Yes.
Kwamba wako sahihi, hawana hofu. Lakini kama kuna manjegeka mengine, maana yake ni kwamba TAKUKURU sasa wana uwanda mpana sana wa kwenda kuyafanya haya. Kuna kitu ambacho kinanistua kwenye hili swala. Kwa sababu
Ndio.
Ukiachana na Wilson Oruma ambaye baadaye alikuja kutoka na bila shaka utakuwa ulishai kuona, lakini pia ulimuona Ayo, sawa, eh? Juma Ayo naye alitoa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya nini, vinastua. Mfano kwa Wilson Oruma yeye mara baada ya hizi mbilinge mbilinge, sawa, kwenye andiko lake sasa ambalo lina siku 2, kumbuka mbilinge na kama siku 3 4 kama hatujakosea. Umeelewa? Yeye aliandika hivi: kwa ambao mmechagua ukweli niwahakikishie nipo imara na siwezi kurudi nyuma. Saa ya ukombozi wa mpira wa nchi imewadia. Wilson nani?
Oruma.
Oruma. Si umeelewa?
Yes.
Aliandika hivyo. Kwa hiyo ukiangalia, lakini kuna nyingine aliandika the calm before the storm. Become before the storm. Wataalamu wa lugha atakuwa amenielewa vizuri hapo. Hapo maana yake kuna kitu ambacho kwa upande wa Oruma anaona utetezi wake. Unajua hawa ni wanasheria, sawa, wameandika demand notes.
Sawa.
Lakini pia Oruma sio kwamba naye atakuwa amekaa tu hivi hivi, atakuwa tayari ana wanasheria naye wamekaa wamechungulia kwamba ni kitu gani ambacho wao wanakitaka. Mimi nilisema kwenye interview zangu tofauti, kama ni hiki ambacho kinazungumzwa, hiki ambacho umekinukuu umekisoma kwenye nukuu kile.
Yes.
Sawa, ile kwenye ile nukuu sio ni kosa la Oruma. Kwenye nukuu ile ambayo umesoma mara kwanza, ambavyo ndo dai mama ambalo Yanga ameibuka nalo sasa hivi, sioni shida ya Oruma. Na kama wanasheria wakisimama kwenye hiyo hoja, sawa, kwamba ndo hoja mama, hizi ni references zingine, kwa sababu shtaka sio vile vilivyopita. Vilivyopita ni reference tu, si ndio? Shtaka la sasa hivi hili. Sasa wanasheria ndo wanajua zaidi. Kwenye hili hakuna kosa kwa Oruma kabisa.
Kwa nini hakuna kosa?
Ukiangalia ni hisia tu zilizobakia kwa Oruma. Yaani kwamba Oruma akisema kwamba nina taarifa nyingi, kwani taarifa mimi nimesema nina taarifa gani? Kwa sababu mimi binafsi najua hata ukiniangalia ukifuatilia kabla ya game na baada ya game ya Mbeya City ilivyoisha tu, kwanza nikaizungumzia mamlaka ya Mbeya City, uongozi wa Mbeya City, tabia na hali ilivyopelekea mpaka michezo mingine. Kuna michezo mingine Mbeya City kashinda, lakini kuna wachezaji ambao hawakujiunga na timu. Umeelewa? Kwa mazingira ukiangalia, pengine anazungumzia mazingira ya Mbeya City, kwa sababu ukiangalia Mbeya City wachezaji zaidi ya watano, manake kama saba hivi, kina Kijiri, kina Hassan Dilunga, hayo huwezi kusema ni mazingira. Hayo ni mazingira ambayo hata mimi ninge doubt, na mimi nisha doubt mapema. Kwa hiyo kama ni swala doubt, hata sisi tungeingia kwenye mkumbo wa doubt. Mimi nime doubt, nimefuata viongozi wa Mbeya City kwamba huu mchezo unaonekana kuna vitu vingi sana. Kwa nini viongozi wa Mbeya City wamewasimamisha kina Kakolanya? Kwa nini? Kuelekea kwenye hii michezo. Sawa, eh?
Yes.
Wanadai nidhamu, wamemsimamisha pia Ame ambaye alikuwepo pale Mbeya City michezo yote mikubwa hii ya ligi, wakati Mbeya City iko katika hali ngumu. Kwa hiyo kama ni doubt, sawa, hujasema mimi namzungumzia huyu fulani labda kafanya nini, kanunua matokeo, si ndio? Kapanga matokeo. Kuna kosa gani hapo? Labda kama vitu vya nyuma wakivibeba ndo ajenda. Sasa hapo sijajua kitaalamu kwenye sheria inasemaje. Kama sheria itasema shtaka letu ni lile kule au shtaka ni hili, kwa hiyo natakiwa hoja ijibiwe ya hapa. Alisema na taarifa nyingi kuhusiana na huu mchezo. Je, wao wameishi ni taarifa gani ambazo yuko nazo? Kwa sababu hajazisema. Je, wanataka kuzifahamu taarifa ambazo amezisema? Wanataka kufahamu kilichowahi kushai kuzungumza ndo wanachokishtaki. Kwa hiyo kuna hoja ambazo ukitumia ubongo wako kufikiri. Mimi naheshimu sana wanasheria, maana mimi sio mwanasheria, si ndio? Sio mwanasheria, lakini kama ni kesi ni kosa kwenye hili, mimi siondoki kwenye msimamo wangu kwamba sioni kama kuna hoja, kwa sababu imebakia kwenye hisia. Ila ya zamani hayo hatuyazungumzi. Lakini kwa nini kama ni ya zamani, kwa nini hawakuchukua hatua kipindi hicho?
Waje wachukue hatua sasa hivi.
Sasa sijui wanasheria wanasemaje.
Bana, usiniambie kwamba Lugano Israeli hili jopo lililoketi kuandaa hizi karatasi tano zilizoshiba, lakini wewe baada ya kuzipitia tu kaona kwamba Hapa mapema tu Wilson Oruma, chuma kweli kweli kinakwenda kuondoka na alama zote tatu. Hii inaweza ikatupwa kapuni,
Sijasema ataondoka na alama tatu.
Itatupwa kapuni maana yake.
Nimeheshimu sana wanasheria kwa sababu mimi sio mwanasheria.
Okay.
Nimeheshimu wanasheria kwa sababu gani? Masuala ya kisheria na mitego mingi yana engo nyingi. Umeelewa? Ndio maana nikasema kwenye hiki ambacho kimetolewa sasa hivi sio kwamba Wilson Oruma amelala. Wilson Oruma atakuwa amesimama, na ndio maana nikasoma hiki kitu ambacho Oruma amekiandika.
Oruma amekidani. Mimi nikuulize swali, nimekuelewa.
Sasa hicho ambacho amekiandika Oruma, huenda alikiandika kwa hoja ya doubt ambazo zipo sasa hivi.
Yes. Okay.
Si umeelewa?
Ndio.
Lakini demand notes imekuja ina reference ya vitu vingine ambavyo kuvifanya. Na ndio maana narudi kwa wanasheria kwamba huenda wanasheria wakawa na hiyo reference ikawa na nguvu kuliko hoja.
Okay.
Kama reference inawezekana nguvu kuliko hoja, maana yake unaweza ukaona labda kuna kitu kingine kinaweza kaongezeka.
Ndio. Sawa.
Lakini kama hoja ya msingi ikikosa hoja, maana yake hata reference zitakuwa hazina maana.
Nikuulize swali.
Mimi nadhani Oruma hapa kweli anaweza akachukua pointi tatu. Lakini wanasheria tuwaheshimu.
Ndio.
Wanasheria wa Oruma nao na tunajua Oruma naye atatupa taarifa kama wanasheria wake wapo au vipi au atafanya nini, kwa sababu kapewa masharti hapo.
Sawa.
Bila shaka umeona masharti yake ya nini kifanyike ili hatua gani siende. Wewe kama uko tayari twende na mahakamani au tusiende mahakamani, media council tuende au tusiende. Kuna bilioni ngapi hapo?
Bilioni 10.
Bilioni 10.
Sawa, mimi nikuulize swali.
Ndio.
We binafsi yako naona mwanahabari mwenzio, mchambuzi mwenzio, alichokizungumza amekizungumza sawa sawia kwa kampuni kubwa kama Young Africans ambayo inawekeza fedha nyingi kweli kweli kwenye kusajili wachezaji, kuwekeza kwenye benchi la ufundi na mambo mengine ili wapate matokeo, na kile ambacho amekizungumza, je, ni kitu cha kiungwana kwenye mpira wa miguu bila kupepesa macho?
Sisi waandishi wa habari tunaitwa watchdog. Sawa? Manake sisi ni unaweza ukasema ni mbwa wanaoangalia.
Ndio.
Tuseme kama walinzi. Sisi tuna kama waandishi wa habari tuna wajibu wa kulinda mpira wetu kama waandishi wa habari za michezo.
Ndio. Ndio.
Na kama waandishi wa Kitanzania tuna sababu ya kulinda nchi yetu. Kwa sisi waandishi wa habari tukilala, manake tunaiua nchi yetu. Umeelewa? Lazima tuje na watchdog. Sisi tuna watchdog. Kwa hiyo kama kuna makosa ya uwasilishaji inaweza katokea, lakini sisi ni watchdog, hatuwezi kuondoka kwenye hilo. Sisi waandishi. Kwa hiyo alichokisema Wilson Oruma kiwepo au kisiwepo.
Ndio.
Sawa? Manake sisi tunataka tutengeneze kwamba kama kipo kinatakiwa kiondoke.
Mimi nataka unijibu yuko sahihi?
Kama kuna dalili basi.
Yaani sihitaji dalili Lugano Israel. Tuzungumze, je, alichokizungumza kiko sawa bin sawia ama hakiko sawa kwenye football ya nchi hii?
Kwa mtazamo wangu sasa huu, mi nasimama kwamba kama ni hoja ambayo wameinukuu kutokana na kipindi alichokifanya Wilson Oruma.
Yes. Yes.
Sawa? Oruma hana hatia.
Oruma?
Oruma hana hatia.
Rudia tena kwa herufi kubwa.
Kama, si unanielewa?
Ndio.
Kama wamekikopi kile ambacho alikizungumza kwenye kipindi Wilson Oruma.
Yes.
Sawa? Ambacho yeye alitoa akisema ana taarifa nyingi. Utajiuliza taarifa nyingi ni zipi?
Okay.
Manake hizo ni doubt. Ni sawa mimi niseme mimi nimeua sana, si ndio? Alafu wewe ukasema umeua sana, ukanikamata unataka kunipeleka jela kwamba nimeua sana. Nimeua sana nini? Hiyo ni hiyo wewe sasa. Mimi sijasema nimeua sana nini. Manake hata nikitembea barabarani kuna sisimizi na wakanyaga sinaua. Si ndio?
Yes.
Au unanielewa vizuri ninachokisema?
Nakuelewa vizuri.
Manake nikisema nimeua, nimeua.
Muda si rafiki Lugano.
Usikimbilie kwamba umeua mtu, umeua ng'ombe au vitu vingine.
Ndio.
Ile nikisema nimeua, sawa, maana yake mimi nilitakiwa niseme nimeua nini?
Umeua nini? Sawa.
Sasa Oruma hapo hajasema nimeua nini.
Sawa, muda si rafiki, 20 dakika zimetukata huku toka tuanze kuzungumza. Swali langu lingine, kwa mujibu wa hiki ambacho wewe unakizungumza na unakifahamu kwenye hili sakata toka linaanza mpaka tulikofika, wanasheria wameibuka, demand note tayari imeshatumwa kuelekea pale mjengoni, kuelekea pia kwa Wilson Oruma, hili ajitafakari, na wamemuomba pia ombe radhi na kufanya mambo kadha wa kadha, ikiwemo kuondoa maudhui.
Haya na mengine ambayo yalifanywa kwa lengo baya la kuichafua klabu ya Yanga. Kwako naona hii si hoja na Young Africans inatakiwa walitupilie mbali hili kwa sababu hawana ubavu wa kushinda ama kupata kile wanachokihitaji kwenye hiki ambacho kimeandaliwa na wanasheria wao.
Nitarudia tena, wanasheria na waheshimu, hasa waliotengeneza demand notes, na huenda kuna kitu wamekiona ni cha msingi, lakini mimi nakujibu kwenye hoja hii.
Ungenijibu moja kwa moja Lugano Israel. Ndio.
Sawa, nakujibu kwenye hoja hii kwamba nadhani ni tishio tu. Ndani yake kunawezekana kuna tishio ya kuwatisha waandishi wa habari waogope.
Kuna tishio na haina uhalisia wa kile wanachokimaanisha.
Ni kweli inatakiwa waandishi wa habari tuwe makini, kwa sababu mimi nazungumza kila siku kutengeneza brand.
Tuwe makini na nini Lugano, na umesema alichokizungumza Wilson Oruma yuko sawa sawia
Kwa hiki ambacho wao wamekiraise, natakiwa tuwe makini kwa sababu kwenye mitego ya namna hii, sawa,
Sisi ni mbwa ambao tunanusa taarifa, umakini uko wapi na tuko sahihi?
lazima tuna mipaka yetu kama waandishi wa habari, na hata watu wengine wana haki zao kwenye hilo alilolisema.
Je, Wilson Oruma amevuka mipaka kwenye hili? Lugano Israel. Yes.
Mimi nirudie tena hata kwenye interview zingine ambazo zimezungumza, kama kuna kipande kingine tofauti na kipande ambacho mimi nimekisikiliza, sawa, ambacho ndicho kimesambaa, pengine kama kuna kipande kingine, lakini kama ni hiki ambacho kimezungumza, amezungumza hajamtaja mtu moja kwa moja kama wewe unafanya hivi, imebakia ni hisia.
Yes. Yes.
Na ndio maana hiyo nukuu ambayo ameiweka hapo, nukuu, kuna vitu ambavyo ukijihisi kama vinakuhusu unaweza ukasema ananisema mimi, umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nadhani watapima wenyewe kina Wilson Oruma.
Ndio. Yeah.
Pengine unaweza ukasema pia hata wanasheria pia wameweka uungwana, hawajaenda moja kwa moja mahakamani, wamepeleka demand notes kwamba tunahitaji mfanye hiki.
Sawa.
Cha kwanza wamesema wanataka waombe radhi, kwamba radhi ni jukumu lako kukiri kwamba umekosea.
Yes.
Aidha unaweza ukaamua nifunike kombe mwanaharamu apite, yote ni busara, si ndio?
Apite.
Wakati mwingine hakuhitaji kupambana sana na watu au na mazingira, lakini kuna wakati mwingine ili haki itendeke itabidi usimamie haki yako. Sasa ndio maana nasema itabidi upande wa Wilson Oruma wao wenyewe waangalie
Waendelee kusimamia haki yao. Kwa sauti kubwa waendelee kusimamia haki yao.
ujazo wa vigezo vya kisheria wanavyo. Ndio maana mahakama zipo siku zote.
Kwa nini ujazo na vitu vimenyoka bwana? Wilson Oruma yuko sahihi kama unavyosema Lugano Israeli.
Wanasheria na waheshimu. Mimi naongea kutokana na uwezo wangu, lakini wanasheria wana mitego mingi.
Sawa, unawaheshimu.
Huenda mwanasheria wa Wilson Oruma akaona kuna sehemu ambapo hapa pamekosewa. Ndio maana nikakwambia hoja na kesi ya msingi ni ipi hapa?
Ndio.
Hoja ya msingi kama ni reference itahusika, basi reference inawezekana ikawa na nguvu, lakini kama ni hoja ya msingi ambayo iko hapa, mimi nimeiona, pamoja na kwamba mimi sio mwanasheria, naona hapa hakuna kosa, labda reference yake ndio inaweza kaleta kosa hapa,
Yes. Okay. Sawa. Bana, mimi ni kushukuru Lugano Israel, na mimi sina la ziada, lakini naikunja na kuitunza hii demand note ambayo imepelekwa Wilson Oruma. Nitaenda kuisoma tena nyumbani vizuri kweli kweli ili niweze kuielewa.
na tutairudia tena tuisome vizuri zaidi.
Lakini mimi hii naihifadhi kwenye koti kabisa hii ili nikaisome vizuri nikaielewe, lakini nikiangalia mimi naona kijana lazima aombe radhi binafsi.
Lazima apige magoti.
Binafsi muungwana akivuliwa nguo asimame uchutama.
Ndio maana nimekwambiaje Cisco, ndio maana nimekwambiaje sasa Cisco, inategemea na wanasheria uliokuwa nao.
Ndio. Okay.
Kuna watu walipeleka kesi kasi, sio? Lakini kasi wakairudisha, kesi haikuwa na value, wakaitupilia mbali. Kwa sababu gani? Wanasheria wana kawaida ya
Kama la Damaro Kamara.
kama ya kupata na kukosa.
Si kama la Damaro Kamara, ili ndio la juzi la Kamara.
Ehe, sawa, utakuwa unakumbuka ile tunacheza tuchezi, si ndio?
Momo Damaro Kamara. Yes.
Ilipelekwa ikarudishwa.
Ndio.
Huwezi kusema wanasheria wale walikuwa hawana uweledi. Inawezekana walitolewa kwenye njia kwenye pointi moja tu.
Yes.
Kwa wanasheria inategemeana makabrasha yako umeyapanga vipi.
Umeyaweka vipi?
Kwa kama Yanga wameyapanga vizuri na upande wa Wilson Oruma nao umepanga vizuri, anatoboa kijana, lakini kama hajajipanga vizuri itabidi tu achutame, kwa sababu kuna option nyepesi kuliko kwenda mahakamani au kwenda MCT na vitu kama hivyo.
Yes. Wacha wakachuane. Bana, jina langu naitwa Nicholas John Lugano Israeli amepata kuzungumza mengi na mazuri, hatuna la ziada, tuseme tu ya kwamba sheria itafuata mkondo wake, ndicho ambacho tunasubiri kuona. Je, Wilson Oruma ataibuka kidedea ama Young Africans ndio itaibuka kifua mbele? Ni swala la muda tu, 90 dakika zitakuja na majibu. Nani ni nani kati ya Young Africans dhidi ya Wilson Oruma? Sasa ni dakika 30 za kipindi cha kwanza, bado zimesalia dakika 15 kwenda mapumziko, kisha turejee tena kuzitazama dakika 45. Na uwezo mkubwa pia na wewe kutuandikia kile ambacho unakifahamu kwenye hiki ambacho nimekizungumza mimi pamoja naye ndugu yangu wa damu kweli kweli, mbishi kufa, mimi ndio napenda kumuita namna hiyo, Lugano Israel, mbishi kufa huyu kijana. Bwana, sina la ziada, tutaona tena muda wakati mwingine. Fungua hapo comments. Amesema Lugano yuko tayari kusoma zote na kuzijibu. Leo muda nao, kwa heri.
Jacob Mbuya, kwanza ni kushukuru sana kama mwenyekiti wa muda wa TPBRC. Najua umeuza swali zuri, lakini pia umenijumuisha na mimi pia ili niweze kuchangia kama mdau wa masumbwi. Mimi binafsi nadhani ni mjadala mzuri ambao umeuleta, tena ni mjadala ambao una afya kubwa sana hasa kwenye ngumi za kulipwa, kwa sababu siku za hivi karibuni tumeona kuna malalamiko kutoka katika maeneo tofauti ambayo ukiasikia ni kweli yanakuwa na make sense. Mfano bondia, mapato ya bondia ni wangapi ambao wanatakiwa wafaidike nayo na kwa kiasi gani? Na kuna wakati umesha kusikia kwamba bondia yeye anadhani mapato ambayo yanapatikana kwake basi yote yaingie kwenye mfuko wake, kitu ambacho hakiwezi kuwa kweli, kwa sababu kuna kocha pale ambaye kahusika moja kwa moja kwa muda wake. Kuna kempu kama ambavyo umezungumzia, kuna meneja ambaye pia huenda ana mazingira yake ambayo naye kasababisha kuhakikisha kwamba pambano liwepo au kukamilishwa kwa bondia mafanikio akafanikiwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo huu ni mjadala mpana sana ambao unatakiwa tujadili kwa kina, na nadhani kama makamu mwenyekiti wa TPBRC nadhani unaweza ukapata muda mwingi mzuri sana ambao mimi kama mdau nitakuwa tayari pia kushiriki kwenye huo mjadala. Inawezekana tukaweka pia katika eneo la wazi ambalo kwa na baadhi ya mabondia na baadhi ya wadau ambao wanahusika kwenye masumbwi hasa kwenye hizo asilimia, tukawepo na mameneja, tukawepo na pia na tukawepo na mabondia, mameneja, lakini pia makocha na wadau wengine ambao pia wanaweza kawa wanahusika, hasa labda wale ambao wanamiliki hizi gym, tukaone, kwa sababu mwisho wa siku bondia kama kuna jimu anaitumia lazima ile jimu itakuwa na linahitaji mwendelezo kutokana na uwekezaji wake kwa kuhitaji mabondia kuwepo pale. Lakini kama ni kocha ana muda wake na anahitaji, kuna kitu anakihitaji naye apate kupitia kazi ambayo anaifanya. Lakini tunakuja kwa mameneja kama ambavyo umesema, lakini pia kama kuna wadau wengine ambao wanatakiwa wanufaike kwenye kazi ya bondia na bondia apate kiasi gani. Mimi binafsi, kabla mjadala wenyewe pengine hatujaufanya kuwa mkubwa sana, mi nadhani bondia anatakiwa apewe thamani kubwa sana kuliko kitu chochote, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana naye pale, afya yake, uwekezaji wake na vitu vingi. Mimi naweza nikajadili kwa upande wangu, kabla sijasikiza watu wote hao, nikaiweka 70% kwa bondia, anatakiwa kupata 70%, si chini ya 70.